Sijui kitu gani, sijui amerogwa na nani, lakini sio kwamba kweli alikuwa la yule. Ukimwangalia asili yake ni Simba Simba, yani hata yeye mwenyewe anaonekana anaipenda Simba muonekano tu, kwa sababu sisi wengine tumebarikiwa bwana PCM na PCB, yani ukimwangalia tu mtu tuliosoma mambo ya physical appearance na quadratic equation tunajua kabisa kwamba huyu mtu anapenda Simba.
Muonekano.
Kwa hiyo ni swala tu la muda, unaweza kumuona pale imekuja moja hivi na Mbagala imo. Yule yule sio Musonda. Mpaka leo mpira hujaonekana. Ah, hii ni daraja nyingine. Faisali Faitoto mimi namjua yule. Alishai kumpiga mtu yule mpaka kesho kuzaa zai. Kampiga mpira wa uso yule mtu mpaka sasa hivi uzazi hamna. Mcheza na Faisali wewe.
Na Faisal, changamoto hii imekuwa ya muda sasa na kesi zimekuwa nyingi, na shirikisho liliamua kwamba Faisal ni mchezaji halali wa Simba, lakini vipingamizi vimekuwa mchezaji halali wa Yanga, lakini
Bwana wewe, yule swala ngoja nikwambie. Swala yule sio mchezaji wa Yanga, sio mchezaji wa Simba, sio mchezaji wa wapi. Swala ni kwamba yule kwenye kifungu chake cha mkataba anaruhusiwa kuvunja mkataba. Swala analodai Yanga ni kwamba amevunja mkataba kinyume na uvunjaji wa mkataba. Sasa wao wanachotakiwa kusema ni kwamba wewe unaondoka hapa, tunakuuza au hatukutaki, tumekususa au tulipe faini uondoke. Hicho ndio Yanga wanapiga piga kona. Lakini swala sio kwamba yeye hajasema mimi sio mchezaji, ni mchezaji wa kweli wa kwenu, lakini nataka nivunje mkataba, hii kesi ishe. Sasa wao ndo hawataki yule avunje mkataba, wanataka kumng'ang'ania kwa sababu mchezaji wa aina ya kwao bado wa aina ya yeye bado wanamtaka na hawana pale.
Na nafasi yake ilikuwa imechukuliwa na Stephane Aziz Ki, lakini Aziz Ki ameonekana kusuasua mara nyingi.
Hawezi. Yule Aziz Ki hawezi. Yule ana mdomo yule, sio ananunaga yule, sio ananunaga jamani.
Hakuna vipi yani labda unaizungumzia
Bana, bado tunazaa sisi wengine, lakini ndo yaani kuna mchezaji mwingine ya Yanga hata mvuto haina. Yule Musonda hata mimi kidogo sura yangu kidogo jamani, si mnaiona. Lakini ukimwangalia unasema huyu kama hajakuwa Karume basi alikuwepo kule Sharif Shamba, kama si Sharif Shamba basi alikuwepo kule kule mahakama ya ndizi. Yaani mtu kakomaa huyo utafikiri alikuwa anakata mkaa.
na Aziz Ki?
Si ndio huyu yule Musonda unavyomuona yule Aziz Ki yule mguu wake utafikiri mnani 40. Sasa huyu mchezaji au mvunja miti?
Na ni mazoezi magumu.
Mazoezi magumu unaenda kulima? Mpira una mazoezi magumu. Mazoezi magumu wewe unaenda kulima. Lakini muangalie kwanza, wewe muangalie, wewe ushawahi kumuona Peter Banda?
Lakini
Ushamuona Chama akitembea ukimwangalia hivi?
Triple C
Ushamuona Ea Manula, ushamuona Shomari Kapombe, Shabalala Zimbwe Junior au yule dogo Onyango? Yaani ukiangalia visura vyao viko soft soft tu. Lakini kule kuna mchezaji ukimwangalia unasema jamani, huyu Mwarabu Feita. Yaani mchezaji utafikia nafanya kazi Monchwari, sura ngumu. Lakini sisi tuna watu soft, Peter Banda. Muangalie Moses Phiri, Pape Ousmane Sakho.
na kazi wanaiweza.
Sio sio. Tena wachezaji wa Yanga tabia yao kujifanya na muiga Sakho atakufa. Ili kupiga acrobatic wanafikia mgongo watakufa. Mwenye jukumu lile katika hii dunia ni Messi na Sakho. Ndio mwenye jukumu la kupiga acrobatic kick. Na wakipigaga zinakuwa international.
Na uongozi wa Simba umefanya vizuri na umechukua wachezaji wengi tu ambao wapo katika timu na ligi inaendelea kutamatika. Na mwisho wa ligi huwa wanafanya maboresho ya vikosi, kubadilisha wachezaji ambao wengine wanaingia, wengine wanatoka. Kwako kuna mchezaji yote ambaye pale Simba unamuona huyu imefika wakati aondoke?
Yaani pale Simba labda nitoke mimi tu. Lakini mimi mchezaji wa kutoka sijamuona. Basi nimeweka Phiri, Sakho, Chama, Ntibanzokiza, nani kiungo punda, Kanuti.
Zama. Wote.
Nimemweka hapa nyuma, nimemweka Inonga. Alafu nyuma yake nimemweka dogo yule dogo Onyango. Kapombe, Shabalala, ya Manula sipendi kumtaja.
Shughuli imeisha.
Sasa mimi yule ananiambia nimbadilishe, nimtoe nani nimuingize nani? Okay fine, haya na watoa wote. Namweka Alisalimu au Kakolanya, namweka Gimison Mwanuke, namweka sijui yule mtoto yule Patrick Israel Mwenda. Nampandisha hapo juu, nampandisha ndugu yangu Nungu Nungu boda boda yule Vingunguti tulikuwa wote. Jonas Gerald Mkude. Namtoa hapa namweka nani Habibu Haji Kiombo. Le captain yuko pale mbele. Kuna mtoto mmoja huyo anaitwa Mohamed Zanzibar Finest.
Mzee Mohamed.
Dakika 1 na sekunde 4. Yaani kugusa mpira, yani ndani ya dakika 1 na sekunde 4 kuichezea Simba anatia kamba. Sasa mimi utaniambia habari ya nani? Kule kuna kiberenge kimoja, hiyo ni boxer. Ni BM ile yenye gia 4, sio ile gia 5 ya sasa.
Sasa yule unavyomuona yule sio hizi BM za sasa hivi gia 5, yule ni gia 4, anaitwa Peter Banda, inapepea na Wonder Kid. Sio kama yule Zuena ambaye anakimbia anasahau mpira nyuma. Sisi tuna mtu anaitwa Peter Banda, akikimbia akiipiga imerudi iko hapa, anaangalia shingo kama hivi. Ukimwona yuko chini chini hivi kama digidigi, lakini ana mabalaa ikipigwa imekuja ikipigwa. Hatari.
Na nini neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba?
Viongozi wa mnyama wanaopiga mwingi. Viongozi wa mnyama wanaopiga mwingi. Yaani wale wataki kusema anagombea urais nchi hii ni hatari. Ni hatari, ni hatari. Yaani wanaopiga mwingi na fly, na wao ndo wanafanya hata sisi wengine tunapata maisha huku chini bila kujali kwamba upo kwenye ile Simba umeajiriwa hujaajiriwa, lakini uwepo tu wa ile Simba na ile burudani ambayo inatoka, hata sisi wengine maisha kusema kweli yanakuwa alhamdulillah. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu na tunaombea sana Mungu na tunaiombea sana timu yetu, mashabiki wa mnyama wote atuweke. Bana, mimi ni semaji la matajiri Simba burudani, unyama ni mwingi, na pia mimi ni balozi wa usafi Dar es Salaam, Toto la Amos Makalla, unyama ni mwingi, lakini pia Laxy ndo semaji pekee, au mimi na Ahmed Ally, kiacha ile semaji la Kafu, mimi ndo semaji pekee ambao limefolewa na tajiri. Yaani wewe kwa mfano mimi tajiri kanifollow, wewe ukisema kwamba labda sijui mimi sio lolote sio chochote, ina maana wewe unabishana na matajiri. Yaani huwezi kubishana na Mo. Mo kamfollow Laxy. Mo amewafollow watu 44 dunia hii. Kuna watu wana viwanda, kuna watu wana matajiri, kuna hivi unataka kuniambia hapa kuna masuperstar wangapi katika nchi? Anamfollow msemaji wa matajiri Simba Burudani, matajiri wa kaskazini. Na tawi letu lina watu, lina wanachama mpaka Marekani, mpaka nje. Na lina wanachama katika nchi zaidi ya mikoa 22, lakini makao makuu yetu yako Arusha, lakini kila mkoa tuna watu ambao wanapenda Simba Burudani, ambao wanapenda mpira. Na Simba Burudani sio lazima uwe mwanachama, hata ukiwa shabiki tu sisi tunakukubali. Kwa hiyo unyama ni mwingi, tajiri lako, semaji lako. So najiita tajiri kwa sababu nishaanza kufuatwa fuatwa na matajiri.
Na Laxy, nakujua na mambo nyingi sana na kuna mambo unayofanya na mashabiki wako wanapenda kile ambacho unachokifanya, hususan ni mashabiki wa Simba Sports Club. Tunamaliza interview. Unatuacha ya charges.
Sasa hivi sisi hatupigi mpira mwingi, hatuna vitu vingi, hatuna sijui pira biliani sasa hivi. Sasa kwanza sasa hivi pira ushindi. Yaani sasa hivi ni pira ushindi, bora kushinda. Wanasemaje, aliyekula kala. Yaani kule Uzalamoni tunasema adile kaja. Kwa hiyo vitu vyote vinaondoka hapo. Sio tete eti umeshinda, alafu umepigwa mtobo, alafu unakaa hivi eti umeshinda. Kwa vile umepigwa mtobo unapunzika. Asikwambie mtu uzuri wa sherehe pombe. Yaani kwamba sherehe ile watu washakula vitu, mambo mengine yanaendelea. Majirani.
Wape utamu. Na msikilizaji na mtazamaji wa Jikubali TV, tulikuwa na Laxy na umemsikia cheche zake na umesikia kipi alichokisema, na amemwagika kweli kweli na mengi ameyaongea kuhusiana na timu yake hususan na maisha yake tofauti ambayo yeye mwenyewe anaishi, na ana kipaji kweli kweli, na kipaji chake umekisikia na unajua nini anakifanya. Mimi ni Offset Nginya Fashion ya Miela ambaye nakusogezea taarifa hizi za burudani kutoka hapa maeneo ya Gongo la Mboto. Nyuma ya kamera niko na Fati OG, Fati mwana wa Mwelu. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza bwana kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Jikubali TV. Chao.